Simba oye!
Kwanza naweza mshukuru Mungu na nafurahia hii matokeo ilikuwa kama nakuwa kwa watu wenye wameitwa hapa ni kitu muhimu ambao sikuwa sijue, na tena kwa mwezi wa Ramadhani nashukuru tena.
Kule kwenye Yanga nimesema mara tatu, niruhusu tumalizie. Simba oye! Kwa wale wote waliopewa tuzo jana, kuanzia golikipa wetu, wachezaji wote wa kina Bongo wote wako hapa, wana wao wamekuja kufanya
Kuna mashabiki wako wengi ambao walikuwa wanatamani kukuona, leo umekutana nao walemavu na wanataka kupiga picha na wewe. Unajisikiaje kitendo hicho cha kukuona na kupiga nao picha?
Ni furaha kwangu tena, hiyo ni bahati kwangu kama mchezaji kuona tu unapendwa na watu ni kama kazi yako unaifanya vizuri, na nashukuru Mungu sana.
nini? Kuwahudumia. Kwa hiyo waombe, tumeshamwona shehe wetu amesharejea. Sasa ni waombe wote wa Kagera wapo,
Ndio, kwa hiyo wewe hapa labda unahudumia nini hapa? Ni chakula gani ambacho unawahudumia walemavu?
kwa hiyo watakaowataka wote wapo, lakini pia tunao wafanyakazi kutoka ITV,
Chochote niko hapa, kuku, kuna nyama, kuna ndizi, chochote naweza wadumia tu.
Sawa sawa.
ITV Media wako humo ndani pia wamekuja kuwahudumia.
Una labda ni ujumbe gani ambao unaweza kumwambia mkuu wa mkoa kwa tukio hili kuandaa na kukaa na walemavu, watu mbalimbali mashuhuri, masuperstar, mnakutana katika eneo kama hili kwa ajili ya kuwahudumia tu walemavu?
Lakini kuna vijana watatu ambao kipindi cha mwisho cha Mzee Mengi ndio walikuwa vijana wake anawatuma wanakimbia huku na kule.
Namshukuru sana, amefanya kazi kweli ngumu yenye haiwezekani, sio kila mtu anaweza fanya kama kitu kama hivi.
Naomba tu waje hapa mbele muone.
Kwa hiyo namshukuru sana sababu anasaidia kama watu hao wengine hawajisaidie, wengine hawezi no, naona wako na matatizo, lakini wote amewakutanisha hapa, ni wengi Waislamu, na hii mwezi wa Ramadhani ni kweli ni kitu kizuri amefanya.
Kuna Victor, kuna Godi hapo, kuna hebu njoni mara moja tu watu waone.
Unafikiri labda swali la mwisho la kumalizia kwamba walemavu kuweza kuwaona nyinyi na kuwahudumia wakifurahi, kwamba inaweza ikawa bahati kwa baadhi yenu katika kazi zenu?
Mnaona vijana wenzetu na ndugu zetu eh?
Mimi ndo nikwambia ni kitu kizuri kuwa unapendwa na watu wenye wanakuona kwa sababu ya kazi yako.
Hawa ndio vijana ambao walikuwa na mzee muda mwingi, na wengi walikuwa wakimtafuta Mzee Mengi, basi wakimkosa.
Mimi naipendaga na ni bahati kwa mtu, sio kila mtu anaweza penda.